Ili awe mtumishi wa Mungu. Lakini mbali na hayo, Mwinjilisti Agnesi amemwamini Yesu na kuokoka ndani ya kanisa hili la AICT. Amekuwa mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji katika kwaya ya AIC vijana kwaya huko Bugarama, lakini amekuwa katibu wa kwaya ya AIC vijana kwaya huko Bugarama na kuendelea na utumishi mbalimbali katika kanisa la Mungu. Na mwisho Mungu akawapa neema ya wito wa kumtumikia yeye. Wamefuzu masomo ya theolojia katika chuo chetu cha NASA Theological College, wakapata cheti cha theolojia wote wawili, na kwa neema ya Mungu waliamua tena kujiunga na masomo ya kimisheni, masomo ya mission, kufungua makanisa na kupanda makanisa, na penyewe walipata diploma ya umisheni katika chuo chetu cha kanisa. Mungu amewasaidia baada ya kuhitimu masomo yao katika chuo cha NASA, baraza la kanisa la kutuma na kuweka watumishi wa Mungu liliwaona na kuitambua imani yao na utumishi wao, na kwa hiyo hawakuwa na shaka juu ya utumishi wao, na kwa hiyo wakateuliwa na kutumwa kuwa watumishi wa Mungu katika kanisa hili la AIC. Mwezi Februari 2024 baraza liliketi na kuwatuma utumishini. Wamefika hapa Ugara katika dayosisi yetu ya Tabora mwezi wa 8 2024, na kwa hiyo wamefika hapa, na siku ya leo kwa neema ya Mungu tunawaingiza katika utumishi halisi wa AIC kama katiba inavyoelekeza. Bwana asifiwe sana. Nitoe shukurani mapema kabla ya kuendelea kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hususan viongozi wa eneo hili kwa kupokea uanzishwaji wa kanisa la AIC hapa Ugara. Bwana asifiwe sana. Tulifika katika uongozi wa serikali ya kijiji, tukafika tukakutana na viongozi, tukaomba, tukawa na mkutano mahali hapa, tukawa na ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, lakini baadaye tukaleta mtumishi wa Mungu hapa, akatambulishwa kwenye serikali, akapokelewa na tumepewa ushirikiano wa namna zote na serikali yetu. Na kwa hiyo kama kanisa la AIC tuna sababu ya kusema asante sana kwa ajili ya uongozi wa serikali mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia unapofika kwenye eneo kuanzisha huduma, wewe hauanzi huduma maeneo hayo. Tumekuta makanisa ambayo tayari yamekwisha kuanzishwa, Katoliki, lakini FPCT, Moravian, Kanisa la Kristo na wengine wengi ambao wamekuwepo mahali hapa. Tumejaribu kuzungumza nao baadhi yao, na wametupa ushirikiano mkubwa, na wengine hata hapa leo wapo kutia joto kazi hii. Mimi niwashukuru sana kwa ajili ya ushirikiano ambao tumekuwa nao, na Mungu wa mbinguni aendelee kutubariki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ushirikiano huu ambao upo, hatuji kuanzisha imani mpya, imani yetu ni ile ile, lakini tunatengeneza matawi zaidi, kupanua wigo zaidi wa kuihubiri injili ya nani? Ya Kristo. Tunao umoja wa KCCT, tunao umoja wa PCPCT ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru sana wananchi wote, lakini pia uongozi wa kanda hii, mwinjilisti kama mwenyekiti wa kanda ya Ugara na makanisa yote ya AIC ambayo yako mahali hapa, kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao kuhakikisha kwamba kanisa la Kristo la AICT linaanzishwa mahali hapa. Niombe tuendelee kuchochea huo moto kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu linaanzishwa mahali hapa kwa neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibara ya 40 ya katiba ya AIC inataja moja sifa kadhaa za mwinjilisti wa AIC. Moja, awe na elimu ya angalau kidato cha 4 na ushuhuda mzuri. Awe na cheti cha elimu ya Biblia au theolojia kutoka katika taasisi ya Biblia au theolojia inayotambuliwa na kanisa la AIC. Mbili, awe ni Mkristo Mzuri na aliyedhihirishwa uwezo wake wa kuifanya kazi ya uinjilisti. Amedhihirika katika imani yake na mwenendo wake wa Kikristo, na awe mwenye umri usiopungua miaka 20. Awe mwaminifu na mvumilivu katika maisha ya kila siku anapoendelea kumtumikia Mungu, na awe na ushuhuda wa kutoa zaka. Sifa hizi zote wainjilisti hawa wameonekana kuwa wanazo, na kwa sababu hiyo leo tunawaingiza kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na wa 10 na kuendelea, neno la Mungu linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti, kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili